Na namba ya mafanikio sana.
Zimbwe, tofauti na eneo la ulinzi, umewahi kucheza nafasi gani zingine before?
Ya, kwangu mimi nishai kucheza namba 11, lakini haikuwa ile official sana. Lakini hata kwa mtaani kwetu huko sometimes nachukuaga midfield au striker fulani bandia.
Striker?
Striker bandia, unajua striker bandia?
Yupoje huyo?
Wanaitaga false nine, striker fulani hivi ya uongo uongo.
False nine.
Unapitaga nazo hizo.
Unafungaga na ubandia wako?
Eh?
Unafungaga na ubandia?
Yamo.
Kaulize Sinza huko.
Magoli mangapi uliokufikisha kwenye striker bandia?
Patakupa habari. Striker bandia magoli mengi tu.
Jina gani walikuwa wanakuita bwana?
Wapi?
La kistriker mtaani.
Mtaani.
Ah, sasa la mtaani, lakini turudi nyuma kidogo, la mtaani mimi nishaitwa hadi Ronaldo.
Acha basi ya.
Serious.
Cristiano au Delima yule?
Hadi Lima.
Mwenyewe kabisa.
Shaba anapiga.
Original.
Unatujaza sasa.
Serious.
Kweli?
Mimi
Balaa ulilokuwa unalifanya.
nishaitwa Delima, nishaitwa Makamba na majina mengi.
Makamba. Ya striker.
Acha basi.
Sasa mbona uliacha ukachagua kuwa beki tena?
Ah, beki ujue
Au ile mikiki mikiki na walinzi kama miguu.
hamna, ujue katika maisha wakati mwingine ujue unatokea sehemu gani, unajua. Kwa hiyo nashukuru ambapo nimetokea na ndipo sehemu ambayo imenipa jina.
Kwa jina. Ulijisikiaje ulipokutana na mtu ambaye umechukua jina lake Tshabalala kule Ivory Coast, mkabadilishana jezi, lakini pia ni kama akawa na appreciate unachokifanya kupitia pia jina lake?
Yeah, kikweli ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Moment.
Na ile siku ambayo ilikuwa kama surprise. Nafikiri ilikuwa tupo restaurant tunakula. Kuna dokta akaja akaniita, bwana unaitwa. Hakuniambia ni nani, unaitwa sababu sehemu ambayo tulikuwa tunakaa pale ilikuwa kama tupo timu zote South Africa ya.
Timu zote.
Timu kama sikosei kama tano hivi ya Congo, Zambia, yes.
Congo, Zambia, South Africa.
Kwa hiyo ikawa kama surprise, bwana unaitwa. Nilivyotoka ndo nikamuona. Yaani ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tokea pale tuka sasa ndo tuna ukaribu. Je, mwanzo haukuwa na ukaribu, nilikuwa natumia jina lake lakini sikuwa na njia jinsi ya kumfikia. Ya. Kwa hiyo siku ile ilikuwa kama bahati nikaonana naye, tukabadilishana namba. Ya, kwa hiyo sasa hivi tumekuwa na ukaribu sana, tunawasiliana na vitu vingine vinaendelea.
Kucheza Azam na Simba ni moja ya timu, zote ni timu kubwa umepita hapo, lakini mafanikio umeyapata ukiwa Simba. Ni klabu ambayo hata watu wana appreciate unachokifanya, mashabiki wanakuheshimu Tshabalala, na jana tumeona umepewa zawadi. Unajisikiaje kama mchezaji ambaye umetumikia timu kwa muda mrefu, lakini pia watu hata kama Tshabalala akikosea, sijawahi kusikia watu wakimzungumza vibaya?
Kwanza ni watu wana appreciate kile ambacho nafanya. Nafikiri uzuri mpira ni mchezo wa wazi, watu wanaona unavyojituma, unavyoipambania timu yao. Kwa hiyo haya yote ni mapenzi ya mashabiki kwa mchezaji wao. Kikweli nawashukuru na naamini wapo wengi ambao labda wanashindwa tu kunifikia kunipatia zawadi, lakini naamini dua tu wanazonipatia labda zinatosha.
Yes.
Nafikiri mpaka sasa hivi labda nalindwa na majeruhi, injury, nalindwa na injuries labda kwa sababu ya dua za wale ambao wananipenda. Kwa hiyo wakati mwingine watu hawakufikii tu kukupa zawadi, ila wanakuombea tu dua kwa kile ambacho unakifanya labda kwa mapenzi yao, kwa timu yao. Kwa hiyo kikubwa nawaomba tu waendelee kunisupport, waendelee kusupport timu yao na waendelee tu na mapenzi na timu yao, lakini na mapenzi juu yangu mimi, na tuendelee tu kuombeana dua kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi.
Unasema lishawahi kutokea timu kutoka South Africa, Kaizer Chiefs, lakini ni kama walipangua hiyo kwa ajili ya Simba.
Sijawahi kupangua, labda tu offer labda ilikuwa ndogo hivyo, lakini naamini wakati sahihi, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Ofa.
Kwa hiyo anything can happen. Nafikiri Simba ni watu waungwana sana. Inapotokea labda timu au makubaliano yamekuwa mazuri, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kwenda nje lakini mbuzi wamechinjwa.
Yeah, inshallah, inshallah. Wamechinjwa na tunavyozungumza wako kwenye fridge. Kwa anayetaka kula nyama aje nyumbani.
Tunaalikwa.
Karibuni sana.
Maandalizi kuelekea mechi yenu dhidi ya Constantine sasa kule Algeria, maana ni mchezo muhimu. Wao wameshinda mchezo wao nyumbani na nyinyi mmeshinda wa nyumbani dhidi ya Bravos.
Ya, utakuwa ni mchezo mgumu sana. Nafikiri kikubwa na uzuri ni kwamba tumecheza mechi nyingi sana na Waarabu away. Kwa hiyo tunawafahamu vizuri tabia zao, aina zao za uchezaji. Na sasa hivi uzuri mwalimu ambaye tupo naye ni mwalimu ambaye anajua kumwangalia mpinzani ni mtu aina gani. Kwa hiyo naamini tutaenda Algeria kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, na mimi nitaenda na mbinu nzuri ambazo zitatusaidia kuweza kupata alama tatu.
Lakini yote na yote tulikuwa tunaona namna gani ngumu ambayo tulikuwa tunaipitia, na mimi kama senior player ambao nilijoin mwishoni kuna zile race za kufuzu, nadhani ilikuwa ni moment nzuri kwangu kuona kama mwalimu anakuamini kwenye moment ile, na ulikuwa uko nje kwa kitambo, kwa hiyo anakuamini kwenye mechi kama zile za maamuzi makubwa.
Muda mrefu.
Pia unakuta hata mwalimu binafsi na yeye pia aliriski, kwa sababu unaona je, kwa namna gani kama ingekuwa hatukufanikiwa kufuzu ingekuwaje kwa upande wake? Labda tungefanikiwa labda mechi ya mwisho ile tungeweza kupoteza, unajuaje ingekuwaje pressure kwa mwalimu? Lakini unakuta mwalimu aliweza kuniamini katika michezo ile miwili ambao binafsi nikiri kwamba mwalimu aliriski kufanya kile alichokifanya, lakini kubwa alikuwa na imani na mimi kama vile ambavyo Watanzania wengi walikuwa na imani na mimi.
Kwenye eneo la ulinzi ulikuwa na Dickson Job na Ibrahim Bacca, lakini wao walikuwa na mshambuliaji ambaye anakuwa anafanya vizuri, Guirassy ambaye anacheza Dortmund. Ulikuwa ukizungumza kitu gani na hawa watu wawili ambao ni walinzi wazuri pia?
Yes, jambo kubwa ilikuwa ni kwanza kufanya kazi na Diki na Bacca. Nadhani ni kitu kizuri, kama nadhani kama nchi tunajua ni wachezaji wazuri, na kama taifa nadhani tumekuwa na wakati mzuri kuwa na wachezaji vijana ambao wanafanya kazi kubwa kwenye eneo la ulinzi. Lakini kwa hivi karibuni baada ya kuondoa kina Aggrey Morris, kina Captain Cannavaro, na sasa unakuta tuna hiki kizazi cha kina Bakari Mwamnyeto, kina Bacca, kina Dickson, kina Ameali na kina Hamza na wengine. Tuna new generation ambayo iko kwa sasa ambayo inafanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo nadhani ni wachezaji wenye wachezaji nasema kama Diki ni mchezaji mwenye umri mdogo, lakini vivyo hivyo Bacca yuko katika muda mfupi ameanza kucheza, lakini ni wachezaji wenye consistency kubwa kwenye ligi. Lakini pia hata ukiangalia namna bora ambavyo Young Africa wameweza kufanya vizuri kwa michuano ya kimataifa, hawa ndio walikuwepo wanacheza kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo ni wachezaji ambao pia naweza kusema kwa sasa ni wazoefu, lakini wanafanya kazi kubwa na nzuri, na haikuwa ngumu kwao kufanya kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo ilikuwa tu ni wakati wa muda na tulikuwa tunacheza katika uwanja wa nyumbani, na kile ambacho kilitokea ni kile ambacho tulikuwa tunazungumza, na kila muda tulikuwa tunahamasishana kwamba tuko nyumbani. Ni ngumu kuona baada ya mchezo Guinea wanashangilia, wana celebrate, wanazunguka kwenye uwanja na sisi tukiwa vichwa chini.
Moja swali ambalo umeulizwa mwanzoni ilikuwa ni kuhusiana na mashabiki kutamani kukuona uwanjani na ukawa umelijibu. Lakini baada ya mechi nyingi kupita za Simba, juzi tumekuona mwalimu amekupa nafasi angalau hata ya kukaa benchi. Tutarajie pengine siku moja mwalimu akupa nafasi sasa ya kukaa langoni aishi na mashabiki wa Simba wa kuona tena.
Yes, nadhani kukaa benchi sio hiyo, nishakaa benchi mechi ya Prison kama sikosei, lakini pia Dodoma na juzi. Kwa hiyo nadhani hizo ni moment ambazo zinaendelea na sio juzi tu peke yake. Kwa hiyo na kama nilivyosema, unaona kuna yuko Ali Salim, wako kina Abeli, kwa Ayubu, Telu na mimi. Kwa sote ukiangalia kwenye jopo la magolikipa tuko magolikipa wazuri, lakini hatuwezi tukacheza sote kwa pamoja kwenye timu.